Kwa dhati kabisa, mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika na zimetembelea mradi wetu. Kwanza kabisa, mbio za Mwenge wa Uhuru zimepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupata taarifa ya kina kuhusiana na mradi, mbio za Mwenge wa Uhuru zimefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na wananchi wapendwa, mbio za Mwenge wa Uhuru zimefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na mradi wenyewe ili kubaini ubora na viwango kama kweli vimefuatwa, sambamba na kuangalia uhalisia wa thamani ya fedha ambayo imetumika kama kweli inaendana na uhalisia wa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na ndugu wananchi, baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, umegundua mambo yafuatayo. La kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na ndugu wananchi wapendwa, pamoja na kazi ambayo imefanywa na serikali, lakini mbio za Mwenge wa Uhuru imetambua kwanza, barabara yetu haikuzingatiwa maelekezo na ubora wa viwango vilivyotakiwa kujengwa. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kitu chingine ambacho Mwenge wa Uhuru umegundua ni kubadilishwa kwa matumizi ya fedha bila ya kufuata utaratibu. Fedha zilitolewa na zikapangiwa maelekezo maalum ya namna za kutumiwa katika ujenzi wa barabara, na maelekezo ya ujenzi wa barabara ilionekana mwanzo na awali kabisa ni double surface ambayo itakiwa ijengwe, lakini tunasikitika kuona kwamba mlibadilisha matumizi ya fedha ya barabara hii na mkajenga mnapotaka nyinyi kinyume na utaratibu ambao ulielekezwa. Kama itoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na ndugu wapendwa, Mwenge wa Uhuru pia umebaini kudanganya kuhusiana na taarifa ambayo imesomwa. Mwenge wa Uhuru umebaini kudanganya chombo hiki ambacho ni itifaki ya Mheshimiwa Rais, kutokana na maelezo ambayo yametolewa na kutokana na ukaguzi ambao umefanywa kwenye nyaraka, imeonekana taarifa ambazo zimetolewa si sahihi. Lakini kama itoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na ndugu wananchi, pia Mwenge wa Uhuru umebaini matumizi mabaya ya fedha za umma, ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya fedha ambazo kimsingi zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa barabara huo. Lakini kama itoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na ndugu wananchi na wanahabari, pia mbio za Mwenge wa Uhuru bado zimekuwa changamoto juu ya thamani na uhalisia wa fedha iliyotumika kama kweli imeendana na mradi husika. Na Mwenge wa Uhuru haukujiridhisha juu ya ubora na viwango ambavyo mradi wetu umejengwa. Hivyo Mwenge wa Uhuru unaagiza ukiwa kama afisa yetu TAKUKURU, tumuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akukabidhi nyaraka zote zinazohusiana na mradi, alafu hatua na taratibu za kisheria ikiwa ni pamoja na uchunguzi wa kina uendelee. Na Mwenge wa Uhuru unakuagiza kutoka leo baada ya siku 3 hadi siku 4, tunaomba kupata taarifa juu ya uchunguzi wa kina ambao umefanywa. Ndugu zangu, baada ya kutoa maelekezo ya kina, itoshe kusema kwa sababu Mwenge wa Uhuru umetembelea mradi wetu kwa dhati kabisa, pamoja na tunafahamu wananchi hao wanayo hamu kubwa matumizi ya barabara, lakini tunaweza kuwaachia muendelee kutumia barabara hii. Ikikamilika taratibu za kisheria, tunaweza tukaangalia namna nyingine ya kuja kufanyia utaratibu ili tuibariki barabara yetu. Lakini kwa leo itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru, kutokana na sababu zote ambazo nimezitaja, haujaridhishwa na mradi wetu na hatuko tayari kwa ajili ya kuzindua mradi na kuwekea jiwe la msingi. Asanteni kwa kusikiliza.